Yes, bana, dakika 90 katika dimba la Benjamin Mkapa zimekamilika kwa Simba Sports Club kukusanya alama tatu nyingine muhimu mbele ya Dodoma Jiji FC pamoja na mabao mawili, mchezo ambao ni mwendelezo wa NBC Premier League na ni mchezo ambao ulikuwa una changamoto kubwa, kwani mpaka dakika 45 za kwanza zinamalizika milango ilikuwa haijasoma kwa pande zote mbili, lakini kunako dakika ya 57 Clatous Chota Chama kupitia mkwaju wa penalty akaizawadia Simba bao la uongozi, lakini pia baadaye Bull Striker MK14 akaweza kuifungia Simba bao la pili na kuhitimisha ushindi na clean sheet ya pili mfululizo kwa Beno David Kakolanya akiwa ni goalkeeper nambari 1 katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Ukitizama baada ya mchezo kumalizika, Ahmed Ally, ofisa habari na wa klabu ya soka ya Simba, meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo, ameweza kutuma kijembe kwa watani zao Young Africans ambao tunajua wao kupitia Fiston Kalala Mayele siku ya jana tarehe 6 mwezi wa 3 walipata ushindi kiduchu, ushindi mwembamba wa bao 1-0 mbele ya Geita Gold kunako uwanja wa CCM Kirumba kule mkoani Mwanza. Ahmed katika posti yake ameandika, tumeridhika, asanteni Dodoma Jiji kwa mchezo mzuri, ushindi wetu wa magoli mengi sio goli la ngama, ikiwa ni kijembe kama nilivyokudokeza kwa wale ambao wameshinda bao 1-0 kwenye mchezo wao wa mwisho dhidi ya Geita Gold kunako uwanja wa CCM Kirumba kule mkoani Mwanza. Kwa hiyo mchezo umemalizika kwa staili hiyo na Simba anajikusanyia alama nyingine tatu kama nilivyokudokeza, lakini kama pia ulivyoona kwenye posti ya Ahmed, Dodoma Jiji walikuwa na performance nzuri sana mbele ya klabu ya soka ya Simba. Hawakuja kujidefend, hawakuja kuwaogopa Simba kiasi hicho, walikuja kuwaheshimu Simba, lakini wakawa wana mentality pia ya kushambulia na kujaribu kutafuta nafasi za kufunga, lakini mwisho wa siku Simba akaonekana kucapitalize hasa kunako uwanja wake wa nyumbani, na hivi sasa tunazungumzia alama 6 amezikusanya kwenye michezo miwili iliyopita, lakini pia akikusanya clean sheet katika mechi hizi mbili zilizopita na kuelekea katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane ambao utachezwa siku ya tarehe 13 weekend inayokuja. Kwa hiyo ni maandalizi mazuri kule Berkane. Tuliona wao wamepoteza mchezo wa kwanza baada ya kushinda mchezo na Simba, wa mchezo uliofuata Berkane wao walipoteza. Kwa hiyo Simba grafu yake baada ya kupoteza na Berkane inaonekana kupanda, wakati ile ya Berkane baada ya kushinda mbele ya Simba inaonekana kushuka. Sasa nini ambacho kitatokea katika mchezo ambao utawakutanisha Simba na Berkane? Ni tusubirie hiyo siku ya tarehe 13 mwezi Machi mwaka huu 2020 kuna dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Niachie mawazo yako wewe kuhusiana na dakika 90 ambazo zimemalizika kuna dimba la Benjamin Mkapa. Unahisi kitu gani ambacho kimekuvutia ama performance ya mchezaji gani ambayo imekuvutia katika mchezo baina ya Simba na Dodoma Jiji?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,